Ya kuwasemea Wanampumbuli, lakini kuwasemea Wanampuguso, akishirikiana na katibu mwenezi na mwenyekiti wa chama, lakini wakiungana na mheshimiwa diwani. CCM oye! Kwa hiyo sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Tumekuja leo hii hapa kwa ajili ya kutengeneza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ninyi wote mnajua mambo mengi amesema katibu wa chama kata kwamba kuna tenki la maji liko hapa, muda si mrefu linasubiri kupokea maji kutoka lile tenki kubwa la Tandale, na tutanufaika hapa na maji kama Wanampumbuli. Wakina mama zangu, hamtapata shida tena ya maji. Ni kwa sababu ya weledi mkubwa wa chama hiki kikubwa ndani ya hii Tanzania, ndani ya Afrika na dunia kwa ujumla. Hiki ni Chama cha Mapinduzi. Na mkumbuka kina mama, mumelichagua jembe. Dkt. Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa kwanza wa kike ambaye anakiongoza hiki chama, anaiongoza serikali akiwa kama amiri jeshi mkuu wa Tanzania, lakini ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dkt. Samia oye! Dkt. Samia moto moto, wakina mama moto moto. Mheshimiwa Rais ana dhamira kubwa sana kwa ajili ya kuijenga hii nchi. Hii nchi ina misingi imara iliyojengwa na chama hiki, Chama cha Mapinduzi. Na kama nilivyosema, Wanampumbuli, nyie Wanampumbuli mna haki ya kudumiwa na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais anawapenda sana, na ndio maana sasa viongozi wa kiwilaya wa chama tuko hapa kwa ajili ya kuomba kura. Mlitupa miaka 5, mumeona kazi inavyofanyika. Yale matenki miaka 5 iliyopita si haikuwepo, si ndio? Lakini wenye viti hawa wa vijiji kushirikiana na wenye viti wa vitongoji wakishirikiana na yale mafiga matatu ambaye ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona na Mheshimiwa diwani Mheshimiwa Mwakagugu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na hamkukosea Wanampumbuli. Tulikuja hapa 2020 kuomba kura za Mheshimiwa Rais, kuomba kura za Mheshimiwa mbunge na kuomba kura za Mheshimiwa diwani. Lakini Wanampumbuli, mkumbuke, mlitupa kura za heshima, kura za kishindo. Na ndio maana sasa tunasema kwamba tumemaliza ule ujenzi wa tanki. Lakini sasa Wanampumbuli, mnaona umeme, si ndio? Changamoto kubwa hapa tulipofika 2020 ilikuwa ni maji, lakini muda si mrefu lile tanki limekamilika. Lakini sasa mnaenda kufurahia maji. Wakina mama hamtaenda tena kuchota maji mtoni. CCM oye! Hiyo ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi Chama cha Mapinduzi kazi yetu ni kuisimamia serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sisi tuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sisi tuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa ambaye ndiye msaidizi wake, anaitwa Patrick Mwalunenge, si ndio? Na hapa wilayani tuna jembe raia namba 1, si ndio? Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya anaitwa Maxon Moses Mwakipunga. Na mimi kufika hapa, yeye ndiye aliyenituma, ameniambia nikawaombee kura hawa wagombea wetu wakina Lusajo, si ndio? Mimi kama katibu wa siasa na uenezi wilaya hii ya Rungwe nimesimama mbele yenu, nataka niwahakikishie kabisa kama semaji sitawaangusha, kwa sababu niko karibu na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ambaye ndiye mkurugenzi wa uchaguzi, lakini nipo karibu sana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Rungwe, Mheshimiwa Maxon Moses Mwakipunga. Na ndio maana amenituma, amesema, mwanangu, ninakuamini, nenda kaongea na Wanampumbuli, kawaambie kwamba yale tuliyoyafanya bado kuna kazi inakuja inafanyika. Kwa hiyo sasa tunaomba mtusaidie nyinyi kwa kuwapigia kura viongozi wetu hawa ili wakaitengeneza hii serikali tena. Hakuna serikali nyingine ambayo itatengenezwa ikafanya vitu vikubwa zaidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, si ndio? Kwa hiyo hao wengine wanaopita huko wanajidanganya. Amesema katibu hapa wa chama kata kwamba lile tanki limejengwa na fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kupitia hawa wananchi Wanampumbuli, si ndio?
Lakini sasa hawa wengine wanaokuja kuomba kura watatengeneza nini? Watatengeneza serikali ipi? Zaidi zaidi ya kutaka kutengeneza makundi ya kuja kutusumbua na tusifanikiwe kuyakamilisha yale tuliyoyapanga. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 inaagiza kwamba tuyafanye haya kwa wananchi Wanampumbuli. Wanampumbuli, naomba muwe wavumilivu. Mheshimiwa Rais ametoa fedha Tanzania nzima kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na ndio maana tunasema hivi, Dr. Samia mitano tena, Dr. Samia mitano tena. Tuseme wote Dr. Samia, Mheshimiwa Rais, kwa sababu amefanya kazi nyingi, amefanya kazi kubwa. Hawa wazee wetu waliotuzaa sisi kipindi hicho cha nyuma, kipindi cha Mwalimu Nyerere, walikuwa wanahangaika na vibatari, si ndio? Lakini tulikuwa tuna transformation ya kuja kwenye umeme. Lakini sasa serikali hii imara ambayo inafanya mambo kwa enzi mambo aliyofanya Mheshimiwa Rais aliyepita, mwanzilishi wa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Kwa namna alivyofanya. Sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia anasema kwamba nitafanya kwa sababu mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi namba moja, lakini pia mimi ni raia namba moja wa nchi hii. Kwa hiyo nina uchungu sana na wananchi, ambayo inatenda haki kwa kila mwananchi mmoja mmoja, inatenda haki kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania, inatenda haki kwa ajili ya Wanampumbuli. CCM oye! Ng'ara CCM ng'ara! Ng'ara Dr. Samia ng'ara! Ng'ara Mwantona ng'ara! Ng'ara Mwakagugu ng'ara! Ng'ara Lusajo ng'ara! Ng'ara na wenzio ng'ara! CCM oye! Nataka niwaambie kitu Wanampumbuli. Nimeambiwa na katibu hapa, hiki kijiji hakijai kuongoza na upinzani. Na sisi hiki kijiji kama wana CCM, kwa sababu mmeamua kutupa heshima, hatutadiriki kuwapotosha na kuwapoteza. Tutatenda haki kwa mmoja mmoja, lakini tutatenda haki kwa Wanampumbuli. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Rungwe ana takwimu ya kutosha katika hiki kijiji. Tunajua kuna changamoto. Sisi Watanzania tunakataa, tunaamini kwenye udini, si ndio? Tunakataa ukabila, tunakataa ukanda, si ndio? Lakini tunakataa kuabudu uzawa, kwamba huyu ni mzawa kutoka sehemu fulani, hatutampa kura, si ndio? Sisi hilo hatuliamini. Chama cha Mapinduzi, mtu anaweza katokea Kigoma akaja kugombea hapa Rungwe, akagombea Mpumbuli, kama kiongozi anafaa, basi sisi tutaenda kumchagua. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sisi sio kama wale ambao wanaimba tarabu jukwani kwa ajili ya kuleta ukanda, ukabila na kukataa udini na matusi. Sisi jamani, tumetamka matusi hapa? Tumetamka kazi alizofanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani, kwa kushirikiana na wenyeviti waliopita sasa, ambao tunaomba ridhaa tena, kwa sababu tunaona umeme, tunaona tanki, tunaona shule zilizojengwa, tunaona kituo cha afya. Lakini sasa hapa tunawaahidi kwa kupitia majembe yetu haya, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hapa inaenda kujengwa zahanati moja matata sana, kwa sababu wazazi wetu hatutaki mtembee kwa umbali mrefu kwa ajili ya kupata huduma. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba hawa wazee wametuzaa mpaka wanafikia umri huu, wanaona mabadiliko. Tusidanganyane sisi vijana tukasema kwamba unajua maendeleo yanachelewa, maendeleo yamefanya nini? Tuwaulize wazee wetu, watatuhadisia. Wazee hawa ni dawa, wanaweza wakasimulia namna Chama cha Mapinduzi kilivyofanya kuisimamia hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Wazee wangu oye! Mnasikia? Kuanzia taa kuja TANU mpaka CCM. Kwa ninaamini kabisa hakuna chama kingine ambacho kinataka nafasi hizi kuja kukiongoza hiki kikosi cha Wanampumbuli, kuja kuongoza hii wilaya ya Rungwe na kuja kuongoza huu mkoa. Habadani haitakuja kutokea, kwa sababu Wanampumbuli mmeamua mtenda kuwachagua hawa viongozi wetu ili wakawe viunganishi vizuri. Mtakapokuwa mna changamoto, mtawaambia kwamba sisi tuna changamoto ya hiki na hiki na hiki. Sasa wao wakapambane wakishirikiana na mheshimiwa diwani, wakapeleka taarifa kwa mheshimiwa mbunge na baadaye akapata kwa mheshimiwa rais. Na ndio maana tunasema hapa tumepata milioni 12 kwa ajili ya kukamilisha ile shule, si ndio?
Uongo uongo. Dr. Samia anatosha, Mwantona anatosha, Mwakagugu anatosha. Sasa tunawaletea majembe mengine ili wakaongeze nguvu ya kupata changamoto kwenye hivi vitongoji, kupata changamoto kwenye vijiji, then wapeleke kwenye kata na kata ipeleke kwenye jimbo na jimbo ipeleke bungeni, si ndio? Kwa ajili ya kusema changamoto zenu. Jamani, tulikuja 2020 hapa, hizi nyumba nzuri hazikuwepo. Tunaelewana? Sikalipo batata inyumba inunu sikalipo na numwe linga mbakete mweruke komaso papo mukuhobokera amama hapa kuomba Mheshimiwa Rais, si ndio? Nataka niwaambie kitu. Mheshimiwa mbunge wakati nakuja huko anasema kwamba wana Mpumbuli mlimpa kula nyingi Mheshimiwa Rais, mlimpa kula nyingi Mheshimiwa mbunge, mlimpa kula nyingi Mheshimiwa diwani. Sasa hata acha kwa kumbuka na kufanya mambo katika Mpumbuli. Kwa hiyo sasa hayo ni maagizo ya Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge wakati natenda naye ameniambia kawaambia wana Mpumbuli anaowataka yeye ni viongozi hawa wanatokana na Chama cha Mapinduzi, ili wakafanye mshirikiano mzuri kwa ajili ya kukijenga hiki kijiji cha Mpumbuli. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sisi wana Chama cha Mapinduzi tunategemea sana mafiga matatu. Mheshimiwa Rais ambaye anatokana na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge, si ndio? Na Mheshimiwa diwani sasa anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini sasa haitoshi, kulingana na yale mafiga matatu, tunataka mtuletee wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji ambao mnaishi nao huku, si ndio? Ili mkisema neno au mkikohoa tu wao wamefika. Na sisi utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi tuna nidhamu. CCM oye! Bila CCM mimi nisingekuwa hapa, nisingekuwa semaji wa Chama cha Mapinduzi. Ni kwa sababu ya hii CCM ambayo inatetea Muungano wa Tanzania oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia oye! Baada ya kusema hayo, wana Mpumbuli, mimi ninaamini kwa yale yote niliyoyasema, yale yote niliyoyaleta hapa kama semaji wa Chama cha Mapinduzi wilaya, niliyemvaa Maxon Moses Mwakipunga aliyenituma mimi nije niseme na nyinyi wana Mpumbuli tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 mtenda kutoa kura nyingi za dhati za kishindo kwa viongozi wangu hawa wa vijiji, kwa sababu mnapoenda kupiga kura zile mtamwona kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yuko hapa. Mtamuona kama Mwarunenge, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, yuko hapa. Mtamuona Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yuko hapa. Basi mtaweka tiki kwenye Chama cha Mapinduzi na mtawaaga wale wapinzani kwamba bye bye, wakati wenu bado sana, bado sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wana Mpumbuli, kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Tanzania, kwa ajili ya kuwahudumia wanamkoa wa Mbeya, lakini kwa ajili ya kuwahudumia wana wilaya ya Rungwe na hususani kwa ajili ya kuwahudumia wanampuguso kutoka Mpumbuli. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi najua wazazi wangu nyie wote mnaelewa kile ninachokiongea. Baada ya Mheshimiwa Rais kupata urais huu, angalieni vile vitu alivyovifanya kwa muda mfupi. Na sisi ndio maana tunasema kwa sababu fedha zimemwaga kila sehemu. Hii ardhi inatengenezwa, barabara zinachimbwa mpaka zinaria. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vituo vya afya vinajengwa huko mpaka vinakoma. CCM oye! Huu umeme unaletwa unatengenezwa mpaka watu wanashangaa kwa ajili ya muda mfupi tu. Sasa nataka niwaambie kitu. Tulikuwa tumemaliza vijiji 99 na sasa tumepata vitongoji. Sasa hivi vitongoji muda mfupi huu baada ya kutuletea haya majembe ambayo yanaenda kupiga kelele na kusema kwa ajili ya wanampumbuli, mtaona umeme unapiga kila kaya, kila sehemu, kila kona. Wa mama amukwasia mpaka bandu alikusuia. Mtenda kutengeneza mashine za kusaga na kukoboa. Hamtasikiliza kelele za wapinzani, kwa sababu sisi tunaamini katika umoja, katika mshikamano na katika kujenga. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sisi wana CCM kwa heshima na taadhima, tukimpigia simu Mheshimiwa Rais, tukimpigia simu Mheshimiwa mbunge, tukimpigia simu Mheshimiwa diwani, tukiwapigia hawa wenye viti kwamba sasa tunataka jambo letu likamilike, sisi ni mara moja. Sasa tunaomba tuulize, wao wanampigia nani? CCM oye!
Dkt. Samia oye! Mwantona oye! Mwakagugu oye! Wenye viti wangu oye! Wakina mama oye! Wakina mama wa Mama Samia oye! Wakina baba wa Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sisi tunachokiomba Wanampumbuli, kwa mwitikio mkubwa huu, mmeamua na mmedhamiria kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 mtasimama hapa kwa ajili ya kuhamasishana, mkapige kura nyingi za kishindo kwa ajili ya kuwachagua hawa viongozi wetu wa wenye viti, nafasi za wenye viti wa vijiji na nafasi za wenye viti wa vitongoji na wale wajumbe, ili sasa wakawasemee zile changamoto zilizobaki. Tunaamini kabisa zimebaki zile changamoto ndogo ndogo sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunaangalia muda, tunaangalia maendeleo, tunaangalia kile tunachokiahidi, tunaangalia kile tunachokitekeleza na tunaangalia kile ambacho watu wanachokipata. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa toka hii Mpumbuli imezaliwa mpaka karne hii haijawahi kuongozwa na mpinzani yeyote, alafu anakuja mtu mmoja tu anataka kuleta uzawa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunaomba Wanampumbuli, msimsikilize huyo, mkamkatae, mkamdharau, lakini ikiwezekana msimdharau sana, mumuombee ili arudi Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Chama bora Afrika oye! Chama bora duniani oye! Chama kinachoongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Ndozi wilaya na ndipo kujoba hapa andikumala kwa sababu nyewe Wanampumbuli mmeshaniombea, mmeshanibariki. Kwa hiyo sasa baraka nazozipata hapa, ninaamini mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe Maxon Mwakipunga naye baraka amezipata, kwa sababu yale aliyonituma mmeyapokea, na sasa naenda kurudisha hizi salamu kwa Wanampumbuli kwamba abana Mpumbuli batie kuponi afi garagwa apilika garagwa alise pako nani pako tendekeza gosa gamalike. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nataka niwaahidi kwa mara ya mwisho, nileteni majembe haya. Haya yanaenda kwa kupata maagizo kwa kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Rungwe. Yataenda kufanya kazi asubuhi, usiku na mchana kwa kupata maelekezo ya kata. CCM oye! Yakishirikiana na mheshimiwa diwani, yakishirikiana na mheshimiwa mbunge, wakishirikiana na mheshimiwa rais. Raia namba moja oye! Naomba tupunge mikono kwa Dkt. Samia sasa. Dkt. Samia mitano tena. Dkt. Samia, Dkt. Samia, Dkt. Samia. Mnaposema Dkt. Samia mitano tena, maana yake hiyo mitano inatoka kwa Dkt. Samia inaenda kwa wenye viti wetu wa vijiji na vitongoji na wale wajumbe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi kata, ninakushukuru sana kwa nafasi hii. Ninakushukuru sana kwa kuendelea kuitengeneza Mpumbuli. Hii Mpumbuli niliyoacha miaka 20, toka 2020 nimeona mabadiliko makubwa sana. Kama nilivyosema, mpaka nyumba za kizungu zinajengwa huko. Na tunaomba Wanampumbuli, ili kuwakomesha wale wapinzani wetu, tuendelee kujenga nyumba za kisasa, tuendelee kuvaa sare za Chama cha Mapinduzi. Tunapotembea wao wanaona tunavyoringa, tunapopata baraka wao wanahesabu baraka zetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nataka niwaambie neno la mwisho. Ukisoma katika Waebrania 12 mstari wa 29, neno la Mungu linasema Mungu wetu wewe ni moto ulao. Lakini kwa Kiingereza linasema Hebrews 12 verse 29, our God is a consuming fire. Mungu wetu wewe ni moto ulao. Kama kweli hiki chama na serikali yake imefanya yote haya, atakaenda kugusa na kuharibu na kufarakanisha, ataenda kukutana na moto ulao. Na sisi tunatandaza moto wa damu ya Yesu Kristo kwa kupitia mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi wa wilaya. Amesema ukawaambie kwamba sisi tuna hofu ya Mungu. Biblia tunaisoma na tunaijua, hatutaki kuwatesa hawa wananchi wetu Wanampumbuli. Kwa hiyo sasa tunaomba tukaipigie kura CCM hii ili iendelee kuongoza madarakani. CCM oye! Semaji oye! Semaji la kimataifa oye! Linalotumwa na Mwakipunga oye! Asanteni sana. Sasa zoezi linalofuata, mimi naomba niwaite wenye viti wangu hapa. Wenye viti naomba msogee hapa. Wenye viti naomba wasogee hapa ili tukafanye jambo moja La.